TV. Tunda Juhudi.
Natumaini mko salama watazamaji wetu, watazamaji wa DFTV 257, myself the DJ Fanny 257 kama mnavyonijuaga, the queen of interviews, akili kubwa. Niko hapa kwenye party ya mtoto wa Lamnato, mtu maarufu sana ambao mnamfahamu sana, all the way from Swiss. Leo ameweza kuita DFTV tufika kwenye party ya mtoto wake, birthday party. Pamependeza sana aisee, huwezi kuamini kwamba ni party ya mtoto wa miaka 2. Ai, kuwa na hela raha sana, una enjoy, unafanya kile ambacho unachokitaka, unaita TV kubwa kama hii ije ihudhurie party ya mtoto wako, awe na kumbukumbu. Video hii itabaki YouTube, ataweza kuangalia siku atakuwa aone, wazazi wangu wamenifanyaga party kubwa kama hii, kumbe nikiwa na miaka 2. Kwa hiyo shukrani sana, shout out kwa Oli King ambaye ipo kwenye kamera muda huyu, na mko nami DJ Fanny kwenye mic. Muendelee kufuata, mambo ni moto, pamependeza sana. Nadhani cameraman wangu anaanza kuwaonyesha the way pamependeza, na asante sana kwa aliyenivika kama unavyoona hivi nimependeza. Ni Van Shop Boulevard, kule kwenye Galerie de Boulevard ambao niweza kununua gauni yangu hii hapa. Mnaona kama ni mambo mazuri sana. Asante sana, mko na mimi DJ Fanny. Baadaye miaka 5 itakuwa ni bala, maana hii ni miaka 2. Watazamaji wetu, kama mnavyoona mtoto aliye atasherehekea birthday ni huyu hapa. Mnamuona miaka 2, mtoto wa Lamnato, mtu maarufu sana kutoka Swiss, na tuko hapa na ndugu zake. Sherehe nyingine zinaendelea, tunaendelea kuona humo ndani kukoje, watu wanajiandaa kumpokea birthday girl ambao mida tu watakaingiza, na sasa ni katoto watakaingiza, na shangazi yake huyu hapa ana enjoy na kwambia bwana, tuendelee kusubiria yajayo yafurahisha. Asante sana.
Ndiyo, asante sana.
Watazamaji wetu, tunaendelea na birthday ya leo, naweza kusema ni party show ya mtoto wa Lamnato, mtu maarufu from Swiss, ambaye leo anasherehekea miaka 2 tu ya kuzaliwa, na mambo ambayo kuendelea ni mambo makubwa sana. Unajiuliza wewe kwenye mwaka mmoja miaka 2 mpaka 15 umefanyiwa birthday kweli? Kwa hiyo hela zinafanya kazi duniani tu, huko utapokwenda mbinguni hela zitatumika. Kwa hiyo tumia hela, au sio? Kama mlivyoona mambo ni makubwa. Nilisema Lamnato anaga mtani, anaga mambo, show zake zinakuwa kubwa kubwa, harashia rashiagi. Kwa hiyo mnavyoona hapa ni wale ambao wapo kwenye kamati ya maandalizi ya birthday. Umeona wamependeza, wamevaa sare. Mambo Mzima?
Ndio.
Mmependeza na hizi sare kanunua nani?
LAMNATO.
LAMNATO iko vizuri sana, kaweza kuandalia na kamati lake sare kama mnavyo. Karibu dada, karibu. Njoo. Njoo dada, njoo. Umeona wamependeza. Hii ni sare ya kamati ya waandaji wa birthday hii. Naweza kusema LAMNATO Shara, popote ulipo Swisse, umeweza kufanya mambo makubwa sana bwana. Ukiwa bado upo hai na uwezo upo bwana, mfurahishe mwanao, mfurahishe ndugu yako, maana hela zinafanya kazi duniani tu. Huko mbinguni tutakula vya bure, tutavaa bure. Mambo Uko poa?
Yote poa. Niko poa.
Umependeza sana wewe. Kwa hiyo umesimamia kitu gani?
Nimesimamia service logic. Yani maandalizi ya chakula.
Ya chakula.
Yeah.
Yaani mmepika hapa hapa tutakula kwa hiyo.
Yeah,
Mambo ni makubwa kama mnavyoviona. Mambo sio mchezo. LAMNATO la Swisse. Haya, asanteni jamani.
Haya, asante pia nawe.
Haya. Yes, kama mlivyoona sasa birthday girl ashawasili. Hakajajua kusema vizuri bado, miaka 2 tu, lakini mzazi wake yupo Swiss, akasema bwana, mimi lazima nimfanyie mwanangu birthday. Na hapa niko na bibi yake grandma. Mambo, shikamoo.
Marhaba mama.
Mzima?
Kidogo
Umependeza na mjukuu wako.
Nashukuru, asante.
Unajisikiaje kwanza? Mimi najua mtoto unamlea wewe, bibi yake. Unajisikiaje kwa siku ya leo anatimiza miaka 2?
Najisikia furaha nyingi na kumshukuru Mungu sana juu mtoto alipita mkipindi kikubwa sana kigumu, lakini nashukuru Mungu kuona anamfikisha hii siku, nasikia nafurahi sana.
Na umependeza bibi kijana kabisa.
Asante.
Vipi malezi yake hayakusumbui kwa sababu bado mdogo?
Hata yanisumbue mama, niko mzazi.
Wakati najua mzazi wake hayupo, amesafiri, ipo Swisse, wewe unamlea mjukuu peke yako.
Ndio.
Vipi changamoto ambazo unazipitia mama?
Mama, changamoto zenye niko nazo za huyu mtoto ni magonjwa tu, vingine vyote ni raha tu.
Bado mdogo, I think akishakuwa yale ataisha. Cameraman, naomba mzoom vizuri birthday wetu wa leo, birthday girl. Tulia mama.
Nashakia Ryan. Ryan.
Birthday girl anataka kila kitu leo kiwe chake. Kuanzia begi nini, kila kitu anakitaka. Unamwona kama ni mtoto wa mjini, mtoto wa mtu maarufu, lazima naye awe na nyota fulani hivi. Mnamuona amejua handbag na kwenda wapi. Akia Mungu, watoto wa siku hizi ndio hivyo.
Keki inakuja, imekuja inatoka Suisse kajua avyo yaguma icugumirira indege ikiguma ikoza ko ku ruhande ku ruhande. Gusa ikeki yari keki idasanzwe, yari keki ya etaje zitatu zigere ibuka ivuye muri Suisse. Niyo mpamvu ikeki yameze nk'uko, ariko ibintu byose bimeze neza, kuko ni keki yakozwe n'ubuhinga butandukanye. Happy birthday Lilou Scarlett. Yes, yes DJ. Shangwe na vigelegele. Yes, yes, shangwe na vigelegele Swaski. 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 Lilou Scarlett. Lilou Scarlett kule mbele. Agira kati keki. Yes, yes. Tumwimbie sisi wote. DJ, DJ, DJ. Kata mziki tumwimbie kwanza mtoto. Happy birthday to you. Tusaidizane. Happy birthday to you. Happy birthday Lilou. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Et joyeux anniversaire. Princesse Lilou. Umwana ku makuru amateka, umwana mwiza cyane, umwana afise fraîcheur zitesa, yaje yambaye impuzu zitesa byatari, impuzu z'amateka. Raba ingene agira bikore neza hari imbere. Turi kumwe na TV yari kumifata amasanamu, Tunda la Jeudi, niwe ko dufatira amasanamu. Turi kumwe na Die Photography kutoka Menge Kasiri, ndo aradufata amasanamu. Abantu bako baramufasha baba mabeza mukata umwana ikeki.
Tunda Juhudi.